Nimezoea kukutana na gospel rappers wanaume na kuwaona wakifanya kazi kwenye muziki wa injili hapa nyumbani Tanzania. But for the first time leo live on live kupitia Pazia TV nimekutana na Rek, yeye ni female gospel rapper hapa nyumbani Tanzania. Rek, shalom.
Shalom, shalom.
Uko poa?
Niko poa sana.
Leo nataka nikufahamu hapa vitu vitatu vikubwa ambavyo hatufahamu kuhusiana na Rek.
Vitu vikubwa vitatu. Kwanza, Reki ni mtoto wa Mungu ambaye nimeokoka, nampenda Kristo. Na namba mbili, Reki ni gospel female rapper. Lakini pia namba tatu, Reki ni preacher.
Unazungumziaje sasa hivi namna ambavyo wahubiri wengi wanachipukia, wanadeliver kile ambacho wanapata kwa Mungu, ama kuna kuigana sana, ama kuna show off nyingi?
Nikizungumzia kwa habari ya kuhubiri, naweza nikasema kuna mambo mawili. Moja, kuna kufanya kazi ya Mungu na Mungu. Alafu mbili, kuna kufanya kazi ya Mungu na akili zako. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Ukiwa unafanya kazi ya Mungu na Mungu mwenyewe, ina maana hata kile utakacho deliver kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kitakuwa kina maana ama kitafanya kazi katika ukubwa ambao Mungu anautaka. Lakini ukifanya kazi ya Mungu na akili zako, watu watakuwa wanaona unafanya kazi ya Mungu, ama wewe unaweza ukajidanganya unafanya kazi ya Mungu, lakini kumbe unafanya kazi ya Mungu na akili zako. Ina maana utakuwa unafanya kazi ya Mungu ukiwa umebase kupata kile ambacho kipo kwenye akili. Maybe ni umaarufu ama ni vitu au wepesi wa maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ndicho ninachoamini.
Okay.
Ndio.
Watu wamekuwa wakizungumzia kwamba sasa hivi gospel imekuwa business zaidi, imekuwa biashara. Unaamini katika hili?
Binafsi siwezi nikasema naamini au siamini, kwa sababu maandiko yako wazi, yanasema mtawatambua kwa matendo yao. Ina maana ukisema ni biashara ama sio biashara, kwa sababu Mungu anasema nendeni mkaihubiri Injili, lakini msichukue vya kwao, msichukue vitu, msichukue fedha, msichukue nini, msichukue nini, msichukue nini. Kwa nini? Kwa sababu package yake imejitosheleza kwamba unapofanya kazi ya Mungu, yeye ana njia za kukufanya usurvive maisha yako. Na ndio maana tunaona watumishi tunaowasoma kwenye Biblia walipitia nyakati fulani ngumu. Ina maana walifuata zile kanuni ambazo Mungu aliwataka wazifate. Lakini kwa sasa Injili imekuwa kitu fulani ambacho ndani yake kuna sintofahamu. Kwa hiyo mimi niache ibaki hapo. Jukumu langu ni kufanya kile kitu ambacho Mungu halisi anataka nifanye. Hicho ndo mimi natamani kukifanya sana, hasa hasa mwaka huu 2022.
Okay.
Ndio.
Nini kimekufanya mpaka ukaamua kuimba, kupeleka habari njema za Kristo kwa njia ya mahadhi ama kwa flavor ya hip hop, ukawa mwanamke ambaye unamtumikia Mungu kwa kuimba muziki wa injili lakini kwa mahadhi ya hip hop? Nini hasa? Hebu tupatie story kidogo.
Mimi ninachoamini kaka John Pazia ni kwamba talenti zote zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utofauti wa talent ndio unatuonyesha ukubwa wa Mungu tuliye naye. Kwa hiyo katika kujitafuta na kujitafuta nikaja nikajua eneo langu mimi ni kufanya mziki kwa njia ya hip hop. Kwa nini? Kwa sababu naweza kufanya na fiti hilo eneo, na nikifanya kuna kitu cha tofauti. Yani napenda kufanya hivyo kwa sababu nawaonyesha watu kwamba Mungu ana maajabu yake, kwamba watu nikisimama hivyo anaimba kama yule, kama yule, kama yule. Lakini watu, yani Mungu anawaonyesha watu kwamba huyu ndani yake kuna kitu cha kitofauti, lakini hicho pia kinafanya kazi kwa ajili yangu, yani kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa hiyo mimi ninafurahi kwa sababu ni eneo langu, nimelijua na ninaliweza na ninafurahi kufanya katika miondoko hiyo. Ndio.
Na ulipokuwa shuleni ulikuwa unafanya ama umeanza mkubwa sana?
Mimi nilikuwa napenda music toka zamani, lakini sikuwa najua kwamba ndani yangu siku moja naweza nikafanya music. Lakini nilikuwa nafanya music toka zamani, napenda watu wanachofanya, natamani kusapoti shuleni ile watu wanaimba imba, wanafanya nini. Nyumbani nilikuwa naweza labda kuna tukio tukaimba imba, ama nyumbani nikaimba zile nyimbo nasikiaga watu wanaimba. Lakini mama yangu mimi mlezi aliniambia una kitu wewe ndani. Kwa hiyo alafu baba yangu nilikuwa namsikiliza, anapenda kusikiliza Hip hop sana, anasikiliza sikiliza hip hop. Kwa hiyo hiyo ikanivutia kwamba, na pia kitu kingine sikutamani kufanya mziki mwingine, sijui kwa nini, lakini mi nafikiri navutiwa zaidi kufanya hip hop. Yeah.
Changamoto ni zipi?
John Pazia, mimi ninachoamini ni kwamba once unapoanza kuona changamoto, basi ndo unaanza kuona kushindwa kwako. Kwa hiyo mimi nazifurahia changamoto ninazokutana nazo kwa sababu ni njia ya kufika pale ninapotakiwa kufika, kwa sababu ili nijue uimara uliopo ndani yangu na uwezo uliopo ndani yangu, natakiwa nipite kwenye hizo changamoto. Yaani nikiivuka changamoto, ina maana mimi ni imara kuliko hiyo changamoto na ninakwenda kwenye ile eneo ambalo ndilo nastahili kwenda ama ndilo nalitazamia kwenda. Kwa hiyo changamoto kwangu mimi siwezi kusema kuna changamoto, ila kuna vitu viwili vitatu, lakini tunajaribu kupambana navyo kwa sababu lengo ni kufika pale ambako napakusudia. Ndio.
Kwenye video zako unaonekana kama Mnyamwezi fulani hivi. Hajakuletea shida labda kwa katika mahusiano ulionayo?
Binafsi mi niseme kitu kimoja, unajua kuna vitu fulani hivi vipo kwamba umeona tulipo sasa. Mimi naamini kwamba tumeitwa kwa ajili ya vijana. Yaani mimi natamani, unajua vijana wanaamini kwamba yani ukiwa na Mungu, yani sijui umenielewa. Sasa mimi sijui nisemeje, lakini nafurahia kitu ninachokifanya. Nafurahia kitu ninachokifanya, na pia mahusiano yangu mimi aliyepo kwenye maisha yangu, ikiwa ni kusudi la Mungu, basi anaelewa. Anaelewa kwa sababu kuna music, alafu kuna preaching, alafu kuna mke. Yeah, kuna Reki mwenyewe. Yaani kuna Reki Music, alafu kuna Regina Kilenga mtumishi wa Mungu, alafu kuna Regina Kilenga mke. Kwa hiyo kama yeye anamuelewa Regina Kilenga mke, basi anaweza akaelewa na hivyo vingine kwamba ni huduma na tunabadilika. Yaani ni sawa na engineer nyumbani anakuwa mume, lakini akiwa kazini anakuwa engineer. Wewe nyumbani unaweza ukawa mume, lakini ukiwa kazini unakuwa presenter. Kwa hiyo na unafanya vitu vya kipresenter. So mtu akishaelewa hilo eneo hakuna shaka. Ndio.
Kumekuwa kuna dhana kwamba muziki wa gospel hip hop kwa baadhi ya watumishi, baadhi ya watu wameuchukulia kama uhuni, na hata pengine kuna baadhi ya vijana wakina Rek kama wewe wamekatazwa kuendelea kufanya ama wengine wameishia njiani. Tafsiri yako ni ipi wewe?
Hakuna kitu kibaya kama gereza la fikra. Mtu fikra zake zikiwa ndani ya gereza, kuna vitu vingi ambavyo atavitazama kama kinyume, umeelewa? Lakini ukiwa na uhuru wa fikra unaweza ukatazama zaidi, kwa sababu mtu kama amepewa talent na Mungu, umeelewa? Alafu anafanya kazi ya Mungu, yani anamsifia Mungu, anamwimbia Mungu, anafanya, unasemaje ni uhuni? Umeelewa? Sasa unapomwambia kwamba huu ni uhuni, unamjengea nini kwenye mind yake? Kwamba Mungu, kumbe Mungu hii huduma leo ika ndani yangu ameweka ya uhuni. Lakini yule anayeimba pale, ndio maana mimi nasemaga kuna kitu kimoja watumishi wanajaji, unakuta binti amepata mimba, alafu akamwogopa Mungu akazaa mtoto, si ndio? Alafu kuna binti ambaye amepata mimba kwa kuogopa jamii akatoa mimba. Sasa huyo aliyetoa mimba yuko mbele anaimba, umeelewa? Labda ni yupo anaimba kwaya anafanya, lakini huyo ambaye amepata mtoto amewekwa nyuma, backbencher. Umeiona sheria? Kwa hiyo kwamba watu wanahukumu zaidi, yani katika mwili, yani watu wanatembea katika mwili. Tutembee katika roho, tutayaona mambo katika roho. Ndio.
So nataka tupatie freestyle kwenye moja kati ya nyimbo yako mpya kabisa ambayo umeiachia hivi karibuni, inaitwaje?
Nyimbo yangu mpya inaitwa Hawezi. Hawezi, nimefanya Reki Music, nimemshirikisha Rungu la Yesu na chorus amefanya Fanta. Na nyimbo yenyewe ipo pale YouTube, natamani watu wanisapoti. Aliyeruhusu mtungu mimba karuhusu nizaliwe, ndo alofanya jua mvua na mwezi viwe, majira yajipange usiku na mchana vije leo, hatotoa mkono kwangu hadi kusudi litimie, japo ndani ya sayari viko vingi vya hatari, mfano wa chombo baharini, mawimbi makali, ye hawezi niache, yupo nami safarini, na sogopi kina wala papa wa majini, nahodha makini yupo ndani ya mimi, ndo pekee anayenifanya nishike one kwenye top 10.
Oh, yes. Maana anaitwa Rek Music.
Unapatikana kwenye social media, YouTube?
Yes, YouTube Regina Kilenga, Instagram Reki_music na Facebook Regina Kilenga. Asanteni.
Okay. Album nayo nzima?
Album inakuja soon.
Okay.
Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako hapo kibao ambao wanakutazama, wako young ladies ambao pia wangetamani kuwa gospel rap, female gospel rappers here in Tanzania, ungependa kuambia nini?
Mimi niseme natamani sana wazaliwe wanawake wengine, wasichana wengine ambao watafanya gospel hip hop na kwa kasi sana. Alafu kitu kingine mimi niseme, jamani, naombeni support yenu, naombeni mnipokee. Na mimi ndani yangu kuna vitu vikubwa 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 na Mungu amenipa kwa ajili yako. Amen.
Rick, thank you very much.
Thank you so much, John Pazia.